Katika hotuba yake ya kwanza kabisa tangu atangazwe mshindi wa uchaguzi wa Liberia, Rais Mteule Joseph Boakai amemsifu Rais George Weah kwa kukubali kushindwa baada ya muhula wake mmoja pekee madarakani.
What's happened in our democracy over the last 4 days is a win for Liberia and will be a legacy for us as a people and mark in the posterity forever. We will no longer be known for war, but for peace that has prevailed in our country.
Aidha, aliongeza kuwa ameunda tume yake ya mpito ambayo itafanya kazi na serikali ya Rais Weah ili kuhakikisha makabidhiano ya ofisi yanafanyika kwa utulivu.
We must come together as one people to rebuild our country. There are no green Liberians or blue Liberians, Western Liberians or Southeastern Liberians, North Central Liberians or Southern Liberians. There is only one Liberia.
Makamu huyo wa zamani wa rais alitangazwa mshindi wa duru ya pili ya uchaguzi wa urais baada ya kupata kura asilimia 50.64 ya kura zote dhidi ya rais anayeondoka madarakani George Weah. Boakai anatarajiwa kushika hatamu za uongozi katika taifa hilo mwezi Januari baada ya muda wake Weah kukamilika. Aidha, rais huyo mteule ameapa kupambana na changamoto kubwa kwenye taifa hilo ambayo amesema ni ufisadi haswa kwenye serikali, akiahidi pia kuboresha miundombinu.
I just want you to know I just recruited Mo Ali.